Tendo la ndoa ni shughuli ya kimwili inayohusisha matumizi makubwa ya nguvu, hisia na mabadiliko ya kimetaboliki mwilini. Baada ya tendo hilo, mwili huingia katika hali ya kupoteza maji kupitia jasho, kupumua kwa kasi na shughuli za ndani ya mwili. Swali linalozuka ni, je, ni sahihi kunywa maji baada ya tendo la ndoa? Jibu fupi ni ndio, ni sahihi na ni muhimu. Sababu za kisayansi zinazoelezea umuhimu wa kunywa maji. 1. Kurejesha maji yanayopotea. Wakati wa tendo la ndoa, mwili hutumia nguvu sawa na kukimbia umbali wa kilomita 4. Hali hii husababisha upotevu wa maji kupitia jasho na kupumua kwa kasi. 2. Huzuia maumivu ya kichwa na ukavu. Tafiti zimeonyesha kuwa wanandoa wasiokunywa maji ya kutosha baada ya tendo la ndoa hupatwa na maumivu ya kichwa na ukosefu wa hamu ya tendo hilo baadaye. 3. Kusaidia mfumo wa mkojo. Kunywa maji husaidia kusafisha njia ya mkojo, hivyo kupunguza hatari ya maambukizi ya UTI, yani urinary tract infection, ambayo yanaweza kutokea baada ya tendo la ndoa. Ni maji gani yanayofaa? Maji safi ya kunywa ni chaguo bora zaidi. Unaweza pia kutumia juisi ya matunda yenye maji mengi kama vile tikiti maji au machungwa, hasa kama unahitaji kuongeza virutubisho. Epuka vinywaji vyenye kafeini au sukari nyingi mara baada ya tendo la ndoa, kwani vinaweza kuongeza ukavu wa mwili. Mara baada ya tendo la ndoa, ni vyema kunywa angalau glasi moja ya maji. Pia ni vyema kuhakikisha unakunywa maji ya kutosha kila siku, takribani glasi 8, ili kuimarisha afya ya mwili kwa ujumla. Faida za ziada. 1. Huongeza hisia za utulivu na kuridhika baada ya tendo. 2. Huimarisha mzunguko wa damu na kusaidia mwili kurudi katika hali ya kawaida haraka. 3. Huongeza hamu ya tendo la ndoa kwa siku zijazo kwa kuzuia uchovu na ukavu wa mwili. Kwa hiyo, kunywa maji baada ya tendo la ndoa si tu kwamba ni sahihi, bali ni tabia ya kiafya inayopaswa kuzingatiwa na wanandoa wote. Ni hatua ndogo, lakini yenye mchango mkubwa katika afya ya mwili na mahusiano ya kimapenzi. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ninakusihi kuungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Unaweza kuniachia maoni yako, jambo linalokutatiza au swali. Pia unaweza ukalaiki na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kufuatilia Suka Media na kutazama Suka TV.